Kuelekea uchaguzi mkuu wa baadaye Oktoba 2025 ambao upo kikatiba, nini mwito wako mkubwa hasa ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika na tunapata viongozi wa ambao ni chaguo la wananchi?
Hili mwito wangu tu ni kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ikubali kufanya reforms, kufanya mabadiliko, wasikie kilio cha wananchi. Maana wao wanatusema tu Chadema, lakini hiki ni kilio cha wananchi, sio Chadema. Chadema ni kama mitume, tumetangulia mbele. Ni kama Yohana Mbatizaji alitangulia kusafisha njia ya Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi Chadema tumewatangulia wananchi mbele kudai, maana yake sisi tumejitoa dhabihu, na ndio maana tu wanapigwa viongozi, tunapigwa, tunateswa mahakamani, polisi ni nyumbani kwetu. Sasa unapozungumzia wito gani nitoe? Wito ni kwamba serikali ikubali kukaa chini. Hii sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Rais wa taifa hili Samia wa Chama cha Mapinduzi asikilize haya, kwa sababu ndio mwenye mamlaka, kwamba akubali kukaa chini na wadau wa siasa, kwa maana vyama vya siasa na wadau wengine, warekebishe taratibu hizi za kanuni hizi za uchaguzi, warekebishe maeneo yanayotakiwa ili tuingie kwenye uchaguzi. Akishinda mtu ashinde kwa sababu wananchi walimpigia kura. Na Biblia inasema mtu mwenye maovu mengi ana mapigo mengi. Kwa kama Samia rais anayafumbia haya yanayoendelea, sisi ni kweli hukumu hatuwezi kuitoa kwa sababu mahakama ni za kwake, lakini Mungu anao uwezo wa kutoa hukumu kwenye taifa hili. Kwa hiyo mimi natoa mwito tu kwamba warekebishe hayo mambo, na kama wasiporekebisha, umeona klipu moja aliongea mkuu wa wilaya ya wapi kule, ni nadhani ni Arusha, kasi Manyara, whatever the case, sijafuatilia vizuri, anasema kupita bila kupingwa ni mpango wa serikali. Inafikiri hiyo clip umeiona. Sasa kama serikali ilishapanga fulani atakuwa fulani, fulani atakuwa fulani, wananchi wanasumbuliwa kwenda kupiga kura za nini? Bilioni 254 zimetumika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka jana. Bilioni 254. Sasa zote hizo ni uharibifu tu wa fedha, wanagawana wenyewe na wakijua kabisa walishafanya uchaguzi, walishafanya uteuzi, sio uchaguzi, walishateua huyu atakuwa mwenyekiti wa kitongoji fulani, huyu mtaa fulani, huyu kijiji fulani, lakini wanaruhusu wananchi waende kupiga kura, na wanaopiga kura kinyume chao wanapigwa mabomu. Yaani serikali ikitoa pesa ikajenga shule tunasema imefanya maendeleo. Alafu hatusemi serikali, tunasema rais. Nafikiri umesikia kila mahali wakijenga choo wanasema tunamshukuru Samia ametoa pesa za kujenga rami. Hivi Samia anatoa hela za kwake mfukoni? Zile ni hela za kwetu, za wananchi wote wa taifa hili. Hazijaja tu Songwe pale kwamba kujenga hospitali pale. Tena ni hospitali sasa ambayo hata huduma zenyewe hazieleweki. Kwa hiyo bado ile hospitali bado haijafikia viwango vya kuitwa hospitali ya rufaa ya mkoa. Bado sana. Serikali haijawekeza pesa pale. Wakitoa lazima waibe kidogo, zingine ziwarudie, zingine ndio waendelee kufanyia maendeleo. Kwa bado jimbo la Vwawa tuna wakati mgumu sana. Na bahati mbaya sana na viongozi tunaowapata ndio hivyo tena wa Chama cha Mapinduzi.
Sawa, unalo la ziada kwenye katika kuhitimisha mazungumzo yetu? Unalo la ziada?
La ziada mimi naweza nikasema tu kwamba wananchi wajiandae
Ushauri kwa wachungaji. Ushauri kwa wachungaji.
na wajipange na hii no reforms no election, kwamba Chadema hatujasusia uchaguzi, ila tunadai haki za msingi kwa niaba ya wananchi wa Tanzania. Kama zikirekebika, Chadema hata wakisema wakirekebisha leo, kesho ndo uchaguzi. Tutasaini leo, kesho tutaingia na tutawashinda CCM. Sisi hatukisii.
Yaani hata watupige mabomu wafanye nini, lakini wakirekebisha. Yupo kiongozi mmoja wa CCM mkubwa aliwahi kusema kama tukiruhusu tume huru ya uchaguzi, CCM ijiandae kukabidhi nchi. Sijui kama unayaona hayo. Kiongozi, katibu mwenezi wa CCM taifa akasema kama marekebisho yatafanyika, CCM ijiandae kukabidhi.
Katibu mwenezi Amos Makalla.
Hapana, waliopita huko nyuma mfuatilie vizuri, utampata katibu kabla wakati wa Magufuli, katibu mwenezi Polepole, Humphrey Polepole amesema hayo kwenye vyombo vya habari hapo. Kwa hiyo ushauri wangu tu ni kwamba wananchi wajipange. Tukiwaambia wasiende kupiga kura kukataa huu uchaguzi wawe tayari, na tukiwaambia CCM serikali imekubali kurekebisha tuliyokuwa tunadai tuingie, pia wajipange kuingia kwenye uchaguzi. Labda mimi kwa sababu siku ya leo nimepata fursa ya kukutana na ninyi waandishi wa habari, nitoe ushauri kwa viongozi wa dini katika taifa hili. Viongozi wa dini, msimame imara katika kuionya, kuikemea na kuishauri serikali ya Tanzania. Hata Chadema tutakaposhika dola siku zijazo, lazima mtukosoe, mtukemee, mtushauri na kutuonya pia. Vivyo hivyo wote amkeni kufanya hivyo, kwa kuwa ni wajibu wa viongozi wa dini katika maandiko matakatifu yote, kwa maana ya Korani takatifu na Biblia pia vinatuagiza viongozi wa dini kuweza kukemea, kuonya, kushauri. Kwa hiyo kuna mahali imesema kabisa kukaripia. Kwa sasa tusichukuliwe vibaya, serikali siwachukulie vibaya viongozi wa dini wanapokemea na kushauri. Tena inatakiwa kuwapongeza viongozi wa dini wanaponyanyuka kuikemea serikali, kuonya, kushauri. Serikali inatakiwa iwapongeze hao watu kwamba inawaheshimu, inawajali, kwa sababu unapokemewa uache mabaya, unaposhauriwa namna ya kuendesha nchi, maana